Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, tuko katika kuendeleza kipindi chetu tumjue mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mada umuhimu wa kuisoma sera na tarehe na history ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumeweza kukupa dalili tano za kuonesha ulazimu na ufaradhi na uwajibu wa kwa kila Muislamu kuwa ni lazima aijue tarehe ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kila Muislamu ni lazima kuisoma na kuijua sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipata riayatul ilahiyya. Riayatul ilahiyya ni kupawa ulezi, utunzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndiyo kaida yatakiwa iweko kwetu sisi Waislamu. Sisi Waislamu kila siku twasoma katika swala tano na swala za sunna. Tunaposoma Suratul Fatiha, tukianza tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Qur'ani matamshi yake hayaji ni kukamilisha sentesi, haa. Lakini kunachaguliwa kila kwenye sentence word, matamshi ambayo kwamba yana maana, lao ukibadilisha ukiweka word nyingine, hata kama imebeba maana ya kufanana, lakini haitokuwa sawa kama ile word, lile tamko na tamshi na neno lilowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaposema alhamdulillahi rabbil alamin, tukasema Rabb. Rabb ni mlezi, anaelea. Yatakiwa siku zote mtu akiwa yualelewa aamini kile kinachomlea, na utakuta hii imani iko kwa watoto wadogo, lakini tukiwa tumekuwa wakubwa twaanza kupungua imani. Lau Waislamu wangekuwa imani yao juu ya Mola wao ni kama imani ya watoto wao juu ya wazazi wao. Si kawaida ukamkuta mtoto hana raha, ukamkuta mtoto hana furaha, ukamkuta mtoto mdogo ukimuuliza mbona una stress, mbona una dhiki, mbona huna furaha, akwambie Idi yaja, sikukuu yaja, sijui nitavaa nini. Yeye yafurahia swa sikukuu yaja, mimi nitavaa nguo mpya. Hajui babake anazo pesa, hajui babake anao uwezo, hajui babake atatoa wapi, lakini mi maadamu nina baba sifai kubabaika. Na ndio wenyewe wakatwambia fil haqiqa la yaqlaqu man kana lahu abun, kiuhakika hababaiki mwenye baba. Fakaifa yaqlaqu man kana lahu rabbun, vipi wababaika ambaye ana Allah? Ikiwa mtoto mdogo hababaiki akwambia babangu atanunulia, babangu ataniletea, babangu atanilipia. Watoto tulipokuwa wadogo hatuna hamu skuli zaja, sijui nitanunuliwa vitabu, sijui nitanunuliwa uniform. Dhiki yetu ilikuwa skuli zafunguliwa, dhiki yetu ilikuwa masomo yaanza, lakini hatuna dhiki ya zile requirement zinazotakikana shule, fees, nguo, vitabu, viatu, zote hizi ambazo kwamba ni masala yanayofungamana na gharama, sisi alikuwa hazitubabaishi kwa sababu twajua tuna wazazi. Kwa nini?
Kwa sababu tegemeo letu kwa wazazi ni strong. Wazazi wao wanakosa raha wakisikia shule zinafunguliwa, kusema tayari tena kwatakana pesa za fees, kwatakana pesa sijui za nini, transport sijui nini. Yaani wazazi wamekuwa wana babaiko kubwa, lakini vijana hawababaiki. Lakini yule yule kijana alikuwa hababaiki kwa sababu ana baba, leo anababaika na ana Mungu, amjua Mungu. Pale alikuwa amjua baba, lakini mategemezi je aliokuwa nayo kwa baba ndiyo mategemezi aliokuwa nayo kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipata riaya ilahia, kuchungwa, maangalizi, ufuatilizi, usimamizi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye Mwenyezi Mungu raahu Allahu Azza wa Jalla riaya mubashara, ni yeye Mungu alimlea, ni yeye Mungu alikimsimamia mambo, ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtazama kwa kila kitu, na ndipo akamwambia katika Qur'ani, alam yajidka yatiman faawa. Je, wewe Muhammad, si wewe ulizaliwa yatima? Babako alifariki na wewe bado uko kwenye tumbo la mama, lakini faawa, yeye akakulea. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakusimamia. Ni nani ambaye kwamba alikusimamia wewe ukaweza ukapata mwenye kukulea, ukaweza ukapata mwenye kukunyonyesha, ukaweza ukapata mwenye kukusimamia? Wewe waona hao walokusimamia wewe, hao walokulea wewe, nani aliwafanya wakupende? Ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wawajadaka dhallan fahada, akakupata una mapenzi lakini hukijui ukipendacho ni kitu gani. Wapenda, kuna kitu wakipenda sana, lakini ni kipi hukijui. Fahada, akakuongoza kwa kuonesha kile unachokipenda ni mimi Mola wako. Na ndiyo ikawa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam apenda kukaa khalwa, sehemu privacy, ili mahala faragha, ili akimwabudu Mola wake kabla hajawa mtume. Kwa nini? Kwa sababu alikimpenda Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, lakini ilikuwa hajui, amepotea katika mapenzi. Nielekee wapi? Tukakuonesha kupa kuelekea ni hapa. Wawajadaka ailan faaghna, ulipokuwa wewe tukakupata watu huna wenye kukupa support, tukakuletea Sayyidatuna Khadija ambaye alisimama pamoja na wewe kwa nafsi yake na kwa mali yake yote alijitolea ili kukusapoti wewe. Wawajadaka ailan faaghna, akakupa usihitajie watu, watu wakuhitajie wewe, ukawa na iktifau dhati, kujitosheleza, humuhitajii yoyote, wajihitajia wewe mwenyewe. Mwenyezi Mungu yeye ndo alokufundisha. Na leo tukipiga mfano, mtu yoyote anayesoma university na aka graduate kutoka kwenye university kama hilo, university kama hiyo, utamkuta yuwaji proud kwamba mimi ni mwanafunzi nilomaliza uni, yani university. Yuwaji proud haswa ikiwa university kama ile bwana, sisi si watu, si tutoka Oxford bwana, sisi tumesoma Cambridge bwana, sisi tumesoma sijui wapi, sijui, yani yuataja zile university kubwa kubwa. Yani akisoma akiwa amemaliza kutoka kwenye university kubwa kubwa, yuaji proud na kujifakhiri kuwa yeye amemalizia university kama hiyo. Na kila mtu utakuta ndio tabia yake namna hiyo. Na iwapo walimu waliomsomesha ni walimu ambao kwamba ni maprofesa, ni malekchara wanaojulikana katika ule ulimwengu, utamkuta akisema mi bwana mwalimu wangu nkina fulani bwana, mi nimesoma kwa profesa fulani, mimi kwenye hesabu alikuwa ni profesa fulani, kwenye sijui, yuataja kila subject, kila somo profesa ambaye anajulikana huwa anajifakhiri na kuwa yeye ni mwanafunzi wa mtu kama huyo. Je, hebu tujiulizeni, ikiwa mimi na wewe tutaweza kujiproud na kujifakhiri na kujizatiti kwa kuwa tumesomeshwa chuo fulani na au tumesomeshwa na maprofesa fulani ambao maprofesa kama wale ni maselebu, ni watu wanajulikana katika ulimwengu, ni watu wanatambulikana, ni watu wanacheo. Kaifa ikiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesomeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa. Ikiwa wewe wajifakhiri na mwalimu wako, basi jua mwalimu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, haikuwekelea kujifakhiri kwa mtume kama huyu mtukufu ambaye yeye ilikuwa hasomi kinachoandikwa? Na cha ajabu, hii kuwa hasomi kilichoandikwa sio kuwa hajui kusoma, hasomi, yeye hasomi. Kuna tofauti unaposema mimi sitazami na mimi sioni. Mimi sioni ni kwamba mimi hata nkatazama sioni, lakini mimi sitazami, mimi naona, lakini mimi sitazami. Mtume swalla sallam hasomi, si kuwa hajui kusoma, hasomi, yeye mwenyewe hasomi kilichoandikwa, na hii katika haki yake ni ukamilifu. Kuna baadhi ya mambo kwako wewe ni upungufu, kwa mwenzake wao ni ukamilifu. Kwa mfano, sisi Waislamu kusema Isa ni mtoto wa Mungu ni matango, ni ukafiri. Lakini kwa wasokuwa Waislamu, kwao kusema vile ni kumsifu Mungu. Wao hawasemi kwamba wamtukana Mungu, wao wanaona kwao ni kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kule kwa Bwana Mtume swalla sallam amejaliwa ni ummi, ni moja katika sifa ambazo kwamba ni za sifa za Bwana Mtume. Huwezi kujifakhiri wewe na kujizatiti na kujiproud kusema na mimi sisomi. La, sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka kumprotect Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na thaqafatul asr, kwamba ulimwengu ndio umemfundisha, environment ndio umemfundisha, situation ndio umemfundisha. Yeye Mwenyezi Mungu akataka kujalia ujuzi wake watokamana na Mwenyezi Mungu peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Akizungumza hazungumzi illa ni wahi, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Mwanadamu anaposoma sana na akawa na uelewaji mwingi sana, saa ingine huenda akasema maneno mpaka yakamtoa katika uelewaji wake, ikabidi imebaki ni question mark, huyu vipi leo, huyu ana nini, huyu imekuwaje? Na huenda kawa mazungumzo yake si ya usawa, asipotaka kuhakikisha mimi nazungumza kitu kiliokuwa sawa, au yakataka mazungumzo yake ayajengee kwa dalili. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, utakuta kila akizungumzacho huna haja tena kupewa dalili, kwa sababu ni kitu chenyewe chajielezea kwa dalili. Usiwe mbali na TV yako, tuje tukuelezee namna gani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipewa elimu na alifundishwa vipi na elimu yake iliweza kuhifadhiwa kiasi gani. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi.